Maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza, kusifu ni kuzuri. Sema Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli. Maanake kama kuna kitu chako kimetawanyika na wewe kwenye moyo wako, leo hii nataka nikuhakikishie kama mtumishi wa Mungu, Yesu anakwenda kurudisha. Na wala mauti haitakuwapo katika maisha yako. Nyanyua mikono yako wakati Ana anaomba, nao uombe pamoja naye. Si unajua historia ya Ana eh? Kwa hiyo wakati anaomba uombe pamoja naye. Nyanyua mikono yako, funga macho yako. Kama wewe ni mgeni, fungua macho. Labda usihisi kuna kitu kinafanyika. Njoo huku mama, kelele itakuwa nyingi. Karibu. Omba kwa ajili ya
Amen. Kila mmoja anyanyue mikono yake juu. Amini ya kwamba anayetoa baraka ni Mungu peke yake. Huyu aliyetoa mwanao pekee akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Na kama kweli umeamini ya kwamba dhambi zetu umefutiwa dhambi, hebu achilia moyo wako sasa. Usiyakumbuke yale uliyotenda jana wala juzi. Hebu mkumbuke yeye peke yake aliyetenda matendo makuu yeye peke yake. Hebu mkumbuke Mungu aliyetoa mwanao pekee. Hebu mkumbuke Kristo Yesu amejitolea kwa ajili yake. Amefanyika fidia akakuokoa wewe. Hebu endelea mbele za Mungu, mwambie Mungu kitu. Sema na Bwana, zungumza na Bwana. Mwambie jambo ambalo unalolijua wewe peke yako ndani ya moyo wako. Maana yeye peke yake atajibu kwa wakati wake. Endelea kusema na Bwana, mkaribie Bwana. Usiyawaze yaliyoko nyuma, muwaze sasa yeye, maana umeshafanywa chombo kipya. Umeshafanya upya, ndio maana uko mahali hapa. Sema naye, zungumza naye. Hebu zama mtu wa Mungu ukimwelekea Mungu. Hebu zama, acha utofauti sasa. Hebu zama, usinikumbuke mimi kuanza kujijadili. Hebu kumbuka ambacho Mungu alichokitenda juu yako. Hebu zama, mtafute Mungu. Amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Mwambie Baba, ninakutafuta sasa. Nimerejea kwako, nimerejea katika mikono yako. Nimerudi kwako maana nimeona upendo wako Bwana. Nimeona upendo wako Mungu wa milele. Nimeona upendo wako Kristo Yesu Mungu wa milele. Mwambie Yesu, nimeona upendo wako. Umekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ndipo Bwana Mtakatifu kanikomboa katika dhambi. Endelea kusema na Bwana. Yeye yuko tayari kujibu. Yeye yuko tayari kufungua njia pasipo na njia. Yeye yuko tayari kutengeneza njia. Yeye yuko tayari. Amesema tengenezeni njia. Yeye yuko tayari. Ni yupi ambaye hajatengeneza njia yake? Jitafakari mtu wa Mungu. Jitafakari mtu wa Mungu. Tengeneza njia yako, baraka zako zije. Tengeneza moyo wako, baraka za Bwana zimiminike kwako. Tengeneza njia yako ya moyo wako. Ndiyo, sema na Bwana. Sema na Bwana. Baba, ninasema asante. Ninasema asante Mungu mwaminifu. Ninasema asante kwa ajili ya uweza wako. Ninasema asante kwa ajili ya nguvu yako. Ninasema asante Kristo Yesu mkombozi wangu, Mungu wa rehema. Ninasema asante Mungu tujuae Bwana, maana hakuna hata mmoja usiyemjua mkombozi wetu Mungu wa rehema. Ninasema asante kimbilio letu Mungu mwaminifu. Nasema asante kwa ajili unapoenda kuachilia Mungu wa rehema baraka zetu ambao Mungu wa rehema umetuandalia kwa utukufu wako Bwana. Tumejiachilia kwako Mungu Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema. Tumemimina mioyo yetu kwako Bwana. Baba, tumeliona jambo hili ni gumu, lakini kwako ni lepesi. Kwako yeye ni lepesi. Atageuza kwa dakika, atafanya kwa dakika. Ni wewe kuachilia moyo wako, ni wewe kumwamini kwamba atafanya, atafanya kwa utukufu wako, ili akapate kuinuliwa na kutukuzwa. Maana anastahili kuinuliwa, anastahili kutukuzwa. Endelea kusema na Bwana. Ndio, zama kabisa mtu wa Mungu, zama kabisa, mtafute yeye, zama kabisa, yeye ndiye atoae. Zama Amesema ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali, wala hakunyamaza wala hajatulia. Ametega sikio lake kwa ajili yako wewe, ametega sikio lake kwa ajili yako wewe, ili ukapate kupokea cha moyo wako. Mtafakarie peke yako, usiyatafakarie dunia hii. Wewe mtafakarie peke yake Mungu wa milele, yeye afanyaye, yeye atendaye. Haijalishi ni machungu ulionayo, haijalishi imecheleweshwa, lazima zitarudi kwako. Unaposimama na kumwita Bwana, malango yako ya baraka yatafunguka, lango lako la amani litafunguka, lango lako la upendo litafunguka, lango lako la marejesho litafunguka, lango lako litafunguka, mtu wa Mungu. Lango la watoto wako litafunguka, lango la watoto wanaotafuta kazi litafunguka, lango la kazi yako litafunguka, lango la tumbo lako litafunguka, lango la uzao wako litafunguka, lango la kizazi chako kitafunguka, kizazi chako kitafunguka, kizazi chako kitafunguka, kizazi chako kitafunguka. Haijalishi kimefungwa kwa muda gani, haijalishi imefungwa kwa wakati gani, haijalishi imefungwa kwa miaka mingapi, hakika lango lako la kizazi kitafunguka. Baba, wewe ni Mungu, unaweza yote katika yote. Unaweza Mungu wa rehema, unaweza Mungu wa milele. Maana umesema hakuna jambo gumu lisiloliweza Bwana. Hili lililo gumu mbele yetu, Mungu wa rehema, unaliweza. Unaweza mkombozi wetu, unaweza msaada wangu wa karibu, unaweza mshauri wangu wa ajabu, unaweza mfalme wa falme, unaweza Mungu wa miungu yote, unaweza Baba Mtakatifu. Nina shauku nawe Bwana, nina kiu nawe Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema. Ninakuhitaji mkombozi wangu, ninakuhitaji kimbilio langu, ninakuhitaji msaada wangu, ninakuhitaji Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Nifungue Baba, niweke huru, niondolee kila magonjwa yaliyojificha kwa siri, niondolee kila roho inayonirudisha nyuma, niondolee Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema. Endelea kuomba mtu wa Mungu, haijalishi umerudishwa nyuma, lazima Bwana atakurejesha tena. Haijalishi wamekuzika, lazima Bwana amekwisha kukufufua. Endelea mtu wa Mungu, endelea kumwambia yale yote uliyo ndani ya moyo wako. Endelea kusema naye, endelea kuzungumza naye, endelea kuzungumza naye. Usichoke mtu wa Mungu, usichoke, maana yeye hajachoka. Ni jambo gani ambalo limeshindikana kwako? Ni jambo gani limekuwa gumu kwako? Ni jambo gani? Ni magonjwa yamekuwa magumu kwako? Ni kitu gani ambayo imekuwa gumu kwako? Bwana anaenda kufanya kitu. Usichoke mtu wa Mungu unavyoomba. Usichoke, usichoke, usichoke unavyoomba, usichoke unavyomuita, usikate tamaa. Pale ulipokata tamaa, Bwana anaenda kukuinua tena. Bwana anaenda kutiririsha tena kitu kingine kipya kinachompendeza Bwana, na itakupendeza na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, tenda kwa uweza wako, tenda kwa nguvu zako, fanya kwa utukufu wako Mungu, maana unaweza kufanya, unaweza kutenda Bwana, katika jina lako Kristo Yesu, Mungu wa milele.
Sogeeni hapa. Geukeni huku chini. Naomba wahudumu wa kutosha, maana shika mbele kaeni. Wahudumu sogeeni hapa.